Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja nyumbani kwa kina Regina na lengo la kuja huku ni kuja kumuona Regina na kujua hali yake na maendeleo yake yanaendeleaje baada ya kumwacha kama imepita kama mwezi na hisi hivi sikuja huku baada ya kufanya mrejesho wake ule wa mwisho kumuonesha hali yake na pia ni nini ambacho kilikuwa kimefanya, lakini pia alimaliza mionzi Regina, lakini hatujajua hali yake baada ya kumaliza yeye mionzi nini na nini kiliendelea haswa. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsikiliza Regina na tujue nini ambacho kinaendelea. Lakini kwa kumbukumbu, bibi yake alinipigia simu akaniambia hali ya Regina kidogo ilibadilika, akaenda hospitalini, lakini yeye hatanielezea ilikuwaje mpaka hali yake kubadilika na kwenda tena hospitalini. Regina, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Uko poa kabisa?
Eh, niko poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Tangia siku ile tulivyoondoka.
Tulivyoondoka ndo nilianza mionzi, nimemaliza, lakini tu iliniletea vidonda, nilikuwa na vidonda kote na kooni,
Vidonda. Vidonda kwa
mdomoni, kwenye ulimi, kwenye mafizi, kooni, nilikuwa nashindwa kula.
Yaani na vidonda vilikutoka kwenye mdomo ni vilijaa kote. Hiyo ni kutokana na nini?
Mionzi.
Kwa ulivyoenda hospitalini walikwambia sababu ni mionzi. Walikupa matibabu gani hospitalini?
Walinipa dawa ya kuwa nasukutua, vilevile waliniandikia dawa fulani hivi walikuwa wananipitishia asubuhi na usiku vile nilivyolala.
Na ulikaa hospitalini siku ngapi?
Nimekaa wiki.
Wiki nzima. Yote kwa sababu ya hivyo vidonda, si ndio? Pole sana, pole sana. Kwa hiyo mionzi umemaliza? Mionzi ngapi umepiga?
Mionzi 30.
Mionzi 30. Tangia umepiga mionzi mpaka leo hii umeimaliza yote, how feel katika mwili wako?
Uchovu uchovu tu, yaani kuchoka, muda mwingine usingizi, tuna vile vidonda vilivyonitokea na ulimi umepoteza ladha, sisikii ladha ya chakula na nakula tu hivyo hivyo, tumeambiwa tule,
Nakula chenja nasikia hamu ya chenja na
tumeambiwa tu tule, ila sisikii ladha.
Usikii ladha ya chakula? Kwa ina maana yani chakula chote unachokula usikii ladha yote?
Sisikii.
Hata chumvi usikii?
Sisikii
Wala sukari. Wala sukari.
Sisikii ladha kabisa.
Kwa ina maana ukila unaona kama normal tu, si ndio?
Ni kama maji tu.
Kama maji tunakunywa, si ndio? Na hiyo hali ulijaribu labda kuambia madaktari mbona sisikii ladha yote ya chakula?
Kabla hatujaanza mionzi tuliambiwa madhara ambayo tutakuja kuyapata mbeleni. Kwa hiyo dokta alikuwa amezungumza kuhusu vyote hivyo. Kasema tu hivyo hivyo muwe mnakula, baadaye itakata yenyewe.
Kwa ina maana baadaye hii hali itakuja itapotea. Itarudi hali yako ile kama zamani, kusikia kwamba kwa unachokula unasikia ladha fulani, si ndio? Nini ambacho kinaendelea sasa hivi baada ya kumaliza mionzi?
Nimeambiwa tarehe 25 nirudi.
25. Urudi kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya kliniki.
Kliniki. Sasa hivi unafanya kliniki ya nini?
Yaani wanaenda kukuangalia unavyoendelea.
Kwa maana hii ni kama kliniki yako ya maendeleo ya gonjwa lako jinsi gani linavyoendelea, si ndio? Hivi kule walikwambia stage ngapi ya kansa?
Mimi hata hawajaniambia.
Hawajakukwambia. Haya bwana, nimekuja, bibi alinipigia akaniambia kuna changamoto baadhi zilitokea hospitalini nami na nyie pesa mkaishiwa. Nataka nijue nini ambacho hasa kinahitajika ambacho kitaweza kukusaidia hata kwenda kwenye kliniki au matibabu mengine.
Pesa za nauli, nauli maanake kutoka hapa mpaka kule nauli kubwa, watu wawili. Muda mwingine tunakosaga.
Mara nyingi sana pesa nauli, si ndio? Na kingine kinachohitajika
Vingine hospitali tulivyoshauriwa tu kula mboga za majani sana, matunda na maji kwa wingi, ndio ambavyo tumeshauriwa sana.
mboga ya majani, matunda na maji kwa wingi, si ndio? Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia Regina hapa. Kikubwa hasa ambacho kilinileta hapa ni kumjulia hali yake na kujua pia ni kitu gani ambacho kinaendelea baada ya kufanyiwa mionzi hiyo, kama mionzi 30 amefanyiwa. Lakini tunashukuru Mungu wale wote ambao wanaendelea kumsupport Regina, wanaendelea kumshika mkono Regina. Mungu abariki sana, na pia endeleeni kumsupport kwa kila aina hatua ambayo anaipiga Regina. Juzi kati hivi alizidiwa sana akaenda hospitalini, lakini bibi yake alinipigia simu yake, sikubahatika kuishika, lakini nikaja nikapata na sana ya kuongea naye, ndio hapo tayari ameshatoka jana. Nikabasi sawa, nitakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na leo asubuhi nikafanikisha kuja hapa kwa ajili tu ya kumuona Regina. Lakini kwa pamoja wote wana DTV ambao tunatazama hapa, tunamjua Regina, tumeanza naye from scratch huko. Sasa hivi tunashukuru wale wote waliomsupport, amefanyiwa mionzi, lakini pia tuendelee kumsupport kwa sababu anatakiwa ahudhurie kliniki, hakutakuwa anatajiwa basi baadhi ya dawa ambazo nyingine anatakiwa apate. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja, ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, ukiwa na kiasi chochote cha pesa unaweza kumtumia Regina, namba yake ya simu iko hapo chini, au kwa ushauri wowote. Sasa hivi anapoteza appetite, yani asikile nini ladha ya chakula kutokana tu na maradhi yake, lakini pia ameambiwa kwamba ikifika wakati hivi vitu vitakata. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsaidia Regina. Ni binti mdogo, ana ndoto nyingi sana. Kwa wale watu ambao wanakuja kumfuatilia hapa au wanaona kwa mara ya kwanza, ni Regina ana ndoto nyingi sana na anatamani kufika mbali sana. Ni binti mdogo, ana miaka 19 sasa hivi, 19, na anasumbuliwa na tatizo la kansa. Na kashafanywa mionzi 30 sasa hivi. Yote ni kwa nguvu yenu nyinyi ambao mnatusupport kupitia DTV, lakini tunawaomba tuendelee kumsupport Regina kwa sababu anahitaji support yetu kubwa sana kutoka kwetu sisi. Ukiwa na 1000, 2000, 3000 unaweza kumsupport Regina kwa chochote kile ambacho unabarikiwa na Mungu. Regina, neno lako la mwisho la kuambia watu wanaokutazama hapa kupitia DTV.
Kwanza nashukuru sana kwa kunisapoti mpaka hapa nilipofikia, nashukuru sana. Vile vile tu naomba tu asinichoke.
Ili jicho lako la upande huu mbona kama lina maji maji ndani?
Vile Muhimbili walivyonifanyiaga operation, mimi mwenyewe alisema kuna kitu amekosea nini, kwa ndo hivi, muda mwingine linatoa machozi, muda mwingine linauma kidogo, muda mwingine linavimba tu lenyewe, ndio hivyo.
Au kwa sababu ndio upande ambao umefanyiwa hiyo mionzi.
Tangia yaani hata kama sijafanyiwa mionzi, nilivyotoka Muhimbili hivyo.
Na kwa kipindi hiki unajisikia maumivu gani? Labda kuna maumivu yote unajisikia
Sasa hivi sisikii maumivu, nashukuru Mungu.
na ile hali ya kuharisha imeshakata?
Ile ilikuwa kwenye kemo imekata.
Aha.
Kipindi cha kemo kile.
Na ile hali ya kuharisha yenyewe pia imeisha. Zile sindano ambazo ulikuwa unatakiwa uchome kila wakati.
Natumia vidonge bado na.
Sasa unatumia vidonge, sio zile sindano kubadilishia. Sasa hakuna shida. Mtazamaji wa DTV, nadhani tumeongea na Regina hapa, lakini tuwashukuru wale wote wanaendelea kumsupport, na yeye kama anaona msimchoke, anasema anashukuru wale watu wote ambao mnaendelea kumsupport na kumpa support kubwa sana. Mungu awabariki sana kwa wale wote ambao mnajitolea kwa ajili ya kuwasaidia watu wote na waleta hapa kupitia DTV. Tusichoke jamani kuwasaidia watu, tunaweka hazina yetu mbeleni, hatujui sisi nani kesho atatusaidia. Kwa tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia watu wote na waleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, behind the camera niko na Adamu Hussein. Until the next time.